Amjambo wapendwa wa channel yetu ya YouTube. Najua mko wengi ambao kabisa mnakuwa mnafuata channel yetu. Najua mko Tanzania, mko Uganda, mko Kenya, mko hapa DRC na manchi zingine ambazo siwezi nikazitaja hapa. Tunapatikana Kalemi, DRC, mu province ya Tanganyika kabisa. Ni plaisir yenye niko nao leo kabisa ya kumitambulisha mwaliko wa kwetu kwa siku ya leo, ambaye si kwa mara ya kwanza anakuwa na uzoefu wa kupita mara kwa mara kwenye kipindi chetu, naye tutakuwa tunampokea BONCHOIX Daniel Hekima, anakuwa anapenda kuitwa Daniza. Basi karibu kujiunga nasi kwenye channel yetu ya YouTube, na kama ni kwa mara yako ya kwanza haujawahi kabisa kabisa kutupata kwenye YouTube, basi gusa kwenye ile alama ya kakengele pale, utakuwa unajiabone kwa juu usikuwa unakosa ma notification ya kwetu. Karibuni.
Ya, mimi naitwa BONCHOIX Daniel Hekima, Bonvi BONCHOIX Daniel.
BONCHOIX Daniel, acha nikumbushe uko mtangazaji kwenye Radio Ndenga News, radio ambayo inapatikana mjini Kalemi, province ya Tanganyika. Uko mtangazaji na unakuwa na kipindi kyako kinaitwa Coup de Cœur. Emission ina tena active. Ni nini inakuwa natumana emission ikwe mara ba mara diffusion mara siku wako, nini zaidi unaweza kutufasiria?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kunialika tena kwenye kipindi hiki online. Kiukweli najihisi kwanza furaha, maana mwaliko wa kwanza ambao nilipataga ilikuwa na mtangazaji wenu wa hii kampuni anaitwa kwa jina la Inyase, na kwako nafurahi tena kwa kunialika mwenyewe. Kiukweli naona kama mnafanya kazi kabisa, kiukweli mbarikiwe. Naam, mimi kwa majina kwanza nijitambulishe, naitwa BONCHOIX Daniel Hekima, Bonvi BONCHOIX. Kwa hizi siku wanakuwa wananiita Daniza ya na
Ngoja tubakilie mbele kwenye ile jina Daniza.
Okay.
Daniza tukielewa vizuri na kwa sababu ni jina la kike. Kwa nini wewe wa kiume wakuite Daniza? Nini?
Najihisi furaha sana maana sikuwa natarajia kama utaniuliza hili swali. Ni watu wengi ambao wanajiuliza kwa nini anajiita Daniza. Daniza ni jina la mke wangu. Najua jina langu ni Daniel. Na mke wangu ambaye ni naye jina lake Eliza. So nikaamua ama tukaamua kukamata jina langu na jina lake na tukatia Daniza. Na amejitahidi kabisa ama Mungu amemsaidia akajifungua mtoto wa kike ambaye jina lake Rose Daniza.
Yaani unaitwa baba?
Naweza nikasema kweli niko baba na najihisi furaha sana kwa kuwa nina mtoto sasa mwanamke ambaye jina lake Rose Daniza.
Asante sana. Hiyo ni pointi ambayo tutakuwa tunaiongelea kwa emission yetu yenye itakuwa inafuata. Leo tunawakilia ku kipindi kia Coup de Cœur ambayo kinakuwa kinapita siku ya ine na siku ya Mungu, ambao tunakuwa na madefi mingi kukotea ba auditeur bankwa banji banleta malalamiko ya kwabo ya kusema kama kipindi sio tena kama zamani, kipindi hakina tena actif. Utajibia kwa ile question, na ambacho kinatuleta kwa siku ya leo ni kufatana ma promesse enyewe unakuwa kabisa una idea wa wasikilizaji. Tukikumbusha ushawahi kufanya emission na RK. Après kufanya ile emission, wasikilizaji walikuwa wanajiuliza eske ni kweli ama ni uongo, na kama ni ukweli nini ilikuwa inatokana pour que mkubaliane kufanya emission ile. Ulikuwa unajifasiria mu emission yetu ya kupita. Mu hii emission yetu ilipita hapa ulisema kama utafanya emission na Bailam. Na haikuwa uongo, ikakuwa kweli ukafanya emission na Bailam. Unaweza ukatufasiria motivation gani yenye ilifikia ufike upate namba Bailam pour que bamusikie ku kwetu ku Kalemi ku province ya Tanganyika? Nini njo inakuwa ma motivation yako kwa wale wasanii wa kutoka kwa Tanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli kwanza nasema asante na shukrani tena, maana kwanza nitajibia swali lako la kwanza ambalo umeniuliza kwamba kwa nini kipindi kinalala mara mara diffusion.
Ya, hapa nyuma ambapo natoka hapa nimepata na magonjwa ambayo kabisa ilikuwa inanisumbua, na kizani hata baadhi ya watangazaji wa Ndenga News wanajua magonjwa ambayo nimepitia, na baadhi ya wasikilizaji ambao wananiamini mimi BONCHOIX Daniel walijua na walikuja baadhi kuniona. Kikweli nilipata magonjwa ya ghafla, na ile hali haikunipermettre ama haikuniruhusu mimi nikuje kufanya kipindi, kwa maana nilikuwa nasikia kila mara kipindi kinapita marudilio ama rediffusion. Nikajitambua tena nikapona, bahati Mwenyezi Mungu akanisaidia nikapona, nikakuja kwenye redio. Lakini tangu nilifikia kwenye redio sijawahi kufanya kipindi siku ya Mungu, yani dimanche ndio tukasema Jumapili, ya sijafanya kipindi maana kwa ukosefu wa umeme, na unavyojua kwamba hatuna masponsor ama sina sponsor ambaye anaweza kunisimamia kwa yote yale. Ni kweli naweza nikasema vile, maana mimi mwenyewe kwanza nakuwa najitegemea kwanza kwa hela zangu, kwa nguvu zangu ambazo niko nafanya, nakuwa najitegemea. Ndio kwa maana tangu nifikie hapa ilikuwa kama ni mwezi wa 10, ya mwezi wa 10 ndio nimefika hapa, lakini bado sijafanya kipindi kwenye Radio Ndenga News dimanche, lakini niko ninabahatika kufanya kipindi siku ya 4 22h, lakini dimanche wanakuwa wanatukatia umeme, na ndo pale wakati wanatukatia umeme kwanza sitajua kwamba watanikatia umeme, unakuta nikitaka kufanya kipindi umeme nakatika na sitapata ile access ama muda tena wa kufanya kipindi, inabidi niondoke niende nyumbani. So na hili ndio natuma mpaka kipindi kinakuwa kikupita marediffusion mara kwa mara, lakini ninawaahidia wasikilizaji ya kwamba wale wote ambao wanazidi kuniamini na kunijua kwamba mimi ni BONCHOIX Daniel ambayo ninawaahidia kitu na kinatimia. So hii dimanche ambayo inakuja nitafanya kipindi na tutakuwa kabisa pamoja.
Asante sana ndugu Bonchoix. Yani nikielewa vizuri kwa upande wa emission unatafuta masponsor wako sponsoriser emission, kukikuwa ma difficulté fulani fulani yenye inahusika na emission wanakuwa wanaisaidia.
Ya hapo kwanza unakuwa unaongelea pointi kuhusu masponsor, maana nilikuwa na masponsor wawili ambao kabisa walijitolea mwaka ambao inatoka na huu mwaka, lakini ni kama vile wanacheza kidogo, maana hali ya maisha ni tete sana kiukweli. Masponsor ambao wanakuwa na roho nzuri ya kujitolea wanaweza wakajitolea kwangu, maana niko hapa kwa ajili ya kuendelesha mji wetu wa Tanganyika. Ya kiukweli sitakataa wakati sponsor anakuja, sitamkataa, atakuja na nitamkaribisha kiukweli na nisaidie madifficulty fulani ambayo niko nayo pale.
Asante. Arakei, Bailam, kupandwa kwangu naweza kusema kama ni wasanii wakubwa, wasanii wenye level ambayo imeshakuwa ya kiwango kia juu, unakuwa una participer nabo mu emission, nini inakuwa nafikia hapo?
So nashukuru sana, maana kwanza ningezungumzia RK kwa kifupi, maana nimekuwa shaingilia tangu zamani kwa kipindi ambacho kinatoka. RK ni mtu kabisa wa watu. Kwanza namkubali sana, maana ni mtu ambaye anaongea sana na watu, ni mtu ambaye anaelewa watu. Maana muda kwa muda tunakuwa tunachat naye, tunaongea, bana vipi, safi, vipi mama yako, baba yako, poa, yani ni mtu kabisa anajua utu. Kiukweli namsupport sana na namshukuru kwa ile kidogo ambayo anazidi kunipatia nguvu. Nikimwalika na niambia bana, niwaambie wasikilizaji kwamba nawapenda na wasalimu. So namshukuru. Na kuhusu namba ya Bailam ama namba zao nimepata pataga aje? Wakati nilipata namba ya RK nilikaaga kwanza nikawaza, wasikilizaji wengi sana ambao wanapendaga kipindi changu, kwa nini nisikamati kipindi nianze kikitupa nje ya nchi, na wakati wa Tanzania baadhi waga wanasikia kipindi changu cha Coup de Coeur na wanakuwa wanaparticipate ama wanachangia baadhi ya vipindi vyangu. So nikaamua nifanye nguvu yangu yote, mahela kidogo nitoe, kwa sababu najitegemea mwenyewe na kazi yangu ambayo ninayo, nifanye nguvu ili nimwalike kwanza RK. Bahati nzuri mtu ambaye kabisa nilikuwa nina contact naye kwa kuongea naye akanipatia namba yake. Na RK nikamuita kabisa direct, tukaongea kama vile watu tunajuana, na akanipatia kuhusu program yake, tukaongea na kipindi kikapita, kipindi ambacho kinaitwa Siri ya Uba, na ni filamu ambayo kwa naicheza hapo, ambayo imeshafika season 2 yeah. Na kuhusu namba ya Bailam nilikawaidiaga wasikilizaji kwamba hivi nimeshafanya na RK, nitafanya na Bailam. Kikweli naye Bailam ni mtu wa watu sana. Bailam ni mtu ambaye anasikiliza sana watu. Nikamuita na namba yake nimeipata kupitia TikTok. Kuna mtu ambaye anashirikiana na Bailam kabisa, kama vile rafiki pacha ya yule mtu, nikamcontact akaniambia, bana BONCHOIX Daniel, mimi niko Tanzania na kufuata kipindi chako, so nakuomba kabisa ya tusa, yani sio nikaongelea maarifa, maana kipindi kinakuwa kina muda mchache. So nikamwambia asante, kwa hiyo unaweza kunipatia namba ya Bailam tuongee. Oh kaka, naomba kwanza hivi hela kidogo, yani vile. Nikamwambia purukushari, kiukweli sio shida, mimi nitafanya vile.
Nikafanya ile macontact vipi, nikamtumia hela naye akanipatia namba ya Bailam. Namba ya Bailam nikaipata, nikaongea naye. Bailam akaniambia so nitakuwa kabisa hewani nitakwambia. Tukaongea tukamaliza, na kipindi ambacho nimefanya na Bailam ni kipindi ambacho kinaitwa TikTok. Kwa nini wanadada wanakuwa wanajiingiza mambo ya TikTok, wanakuwa wanafanya mavideo zao uchi, wanatembea uchi kwenye TikTok, wanaonyesha nyasho zao. So Bailam akanifasiria na akaniambia na akashauria wasikilizaji ambao wanakuwa wanafanya mavideo zao kwenye TikTok wajiheshimishe, maana mke wa mtu ama mke ambaye anajiheshimia, mke wa mtu ambaye ama mtu hata kama hujaolewa, mke ambaye anaitwa ni mke anataka kufanya ndoa kesho ama kuwa mwanamama kesho, lazima atume video zake kwenye TikTok ambazo zinajiheshimia. Bailam akawashauri kabisa na watu wengi walipenda kipindi hiki, ndugu mtangazaji.
Asante sana. Après Arakei, après Bailam, utawaidia wasikilizaji, utakuwa na waidia msanii gani ambaye utakuwa unapita naye kwenye kipindi wa nje ya nchi, tukiona Burundi, Tanzania, Kenya, utakuwa na waidia msanii gani mkubwa?
So asante sana, maana nimewaidia kwamba nitafanya na Bailam, nimeshafanya na Bailam kipindi. Tumeaidiana naye kwamba tutafanya emission mbili ama vipindi viwili. Tulifanya naye TikTok, so kuna kingine ambacho kipindi ambacho kinakuja nitafanya na Bailam, iwe ile ya mwisho. Na ningaliki kwanza Tanzania. Ningaliki Tanzania maana nimewaidia kwamba nitafanya na Clamvevo kipindi, nikawaidia kwamba nitafanya na Kelvin kipindi, nikawaidia kwamba nitafanya na Kicheche kipindi. So watu wako wengi ambao nitafanya nao Tanzania. So sitakwambia kwamba sisi nitaenda kwanza Burundi, Rwanda, Kigali. So nitakuwa kwanza ningaliki Tanzania sababu nimalizane kwanza na Watanzania. Yeah.
Unasema Kicheche, c'est parce que alifika ku Kalemi ndo unapenda kufanya kipindi. Ukisema ukiongelea mambo ya Klamu Kicheche, yani pale wasumbua kichwa, namba Kicheche ulipata Kalemi, Kicheche ni rafiki yake ya Klamu, sijui pale utatufasiria namna gani? Yani unataka utufasiria kama una urafiki kati ya wewe na Klamu?
Hamna, unajua kwanza Kicheche tangu Kicheche afike humu Kalemi, mimi sikumuonage na sikubahatika kugusana naye hata mkono. Na wala hanijui na simjui. Lakini ni maahadi ambayo nimewaidia wasikilizaji. Kuhusu Clamvevo na wala mimi simjui naye hanijui. So kupitia kipindi hiki cha Coup de Coeur ndio watanijua ama tutajuana nao.
Yani ulitaka kusema kama wanakuwa wanafuata kipindi hiki?
Bo, hawafati kipindi, lakini baadhi ya watu ambao wanaishi nao ndio wanafuata kipindi kupitia huko TikTok na kupitia chaneli yangu ya Bonchoix Daniel pia, na baadhi ya vipindi ambavyo vinakuwa vinarushwa vinakuwa vinapartage ama wanakuwa wanavituma kwa watu, ndio wao wanakuwa wanajua hivyo, ndugu mtangazaji.
Asante ndugu Bonchoix, Bonvi. Tunafika kabisa ukingoni wa kipindi kwa siku ya leo. Nini neno lako la mwisho utuage kabisa katika kipindi hiki?
Niliwaahidi wasikilizaji kwamba nitafanya na Bailam, nimeshafanya kipindi na Bailam, so panabakia kipindi kimoja ili tumalizane na Bailam. Kwa hiyo msanii ambaye atakuja itakuwa ni Kelvin, ndiye ambaye nitafanya naye kipindi. Mungu akisaidia vitu ambavyo niko navifanya viende sawa, itakuwa ni Kelvin. Najua kwamba mtangazaji anamjua Kelvin.
Na, yani unapotaa tu jina Kelvin, yani mimi naanza kumbuka baadhi ya filamu zake.
Ya, ule ambaye alichezaka Kesho Yangu.
Kesho Yake.
So ili kabisa imeshaandikwa na namba yake tayari, na ningaliki ninaongea naye kuhusu mambo mengine mengine ili nifanye naye kipindi. Kwa hiyo ule ndio msanii ambaye ninawaambia kwamba nitafanya naye kipindi.
Tunafika ukingoni wa mwaka 2024, tunatarajia kuingia mwaka 2025.
So
huu mwaka ubie mwaka kesho.
Mimi nilisema kama nilisema miezi, yani namaanisha mwaka kesho sasa.
Yani
Sababu hapa tuko mwezi wa 12.
Tusitarajie mwaka.
Usitarajie mwaka. Huu mwaka kwanza nitafanya kwanza na Bailam gisi nilivyowaambia.
Asante. Marudilio.
Haina marudilio, itakuwa ni kama vile wakati tunasema marudilio wakati nimeshajisikia vizuri. Ni kama unaweza kunipush hivi kutaka kujua nini ambayo iko ndani. So haina vile. So mwaka ambao inakuja sasa, mwaka wa 2025, nitafanya na Kelvin yule ambaye alitoaga filamu ya Kesho Yangu, akatoa Mtoto wa Bosi, Penzi la Mtoto wa Bosi.
Penzi la Mtoto wa Bosi.
Yeah, so nitafanya naye mwaka ambao unakuja, lakini huu mwaka ambao tungaliki huu mwezi nitajitahidi tena nifanye na Bailam kipindi cha mwisho ambacho kitakuwa funga mwaka. Yeah. Na neno langu la mwisho ambalo nimeniambia ili nilagi wasikilizaji. So wasikilizaji, mimi nitawaomba sana, Endeleeni kunisapoti maana mimi mwenyewe sitaweza. Yeah. Ukiona kipindi hakikupita, so usizani kwamba eti mimi ninafulia, hamna, bali ni marecherche ama ni mautafiti ambayo naendelea kufanya ili kipindi kipite vizuri, kipite kwa usalama. Na kingine kitu ambacho nitakuomba, nina channel yangu ya YouTube, unaweza kuingia mule unajisubscribe channel yangu, na vile vile hata kwenye TikTok nipo, na ikibidi hata kwenye WhatsApp nipo. So namba yangu ya WhatsApp iko hapo kwenye screen yako hapo, utaiona hapo. Kama una maoni fulani, kama una support fulani, unaweza ukanisapoti mimi mtangazaji wako ambaye unanipendaga sana. So nawapenda sana na ninawaambia Mungu awabariki. So asante sana ndugu mtangazaji kwa mwaliko wako.
Asante sana.